Bwana, stage ambayo ameweza kuifikia tunaweza tukamuita dada wa taifa, basi imekuwa ni stage mbaya sana, kwa sababu amekuwa akitafuta njia zaidi ya kuweza kurudi katika piki yake ambayo alikuwa nayo mara ya kwanza, kutokana na kwamba na vipengele ambavyo aliweza kukutana navyo hivi karibuni baada ya akaunti zake kuweza kufungiwa, lakini pia baada ya kuweza kupoteza kijiji cha fan base kubwa sana yake, kutokana na kwamba akaunti zake baada ya kufungiwa basi akawa hana access kubwa sana kwa namna moja au nyingine, so hata spidi yake pia ya kuweza kusikika mjini kwa asilimia kubwa sana imeweza kupungua kwa kiasi kikubwa sana. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ikimpa stress sana na kumfanya pia aonekane kwamba kama kwenye game hivi ameweza kupotea, na hii ni baada ya kuweza kutoa information ambazo ziliweza kuwakera baadhi ya watu na mwisho siku kuweza kumripoti kwa namna moja au nyingine, au kuweza kuripoti ile akaunti yake ambayo imekuwa ikiposti baadhi ya content kama hizo. So biashara yake of course imeweza kuyumba kwa asilimia kubwa sana, hata kuangalia information nyingi ambazo zinakuwa zinapatikana katika Mange Kimambi app, idadi yake ya watu wa kuweza kusearch imekuwa ni ndogo sana. So yeye ili kuweza kurudisha hiyo attention kubwa sana, basi ameona kwamba njia rahisi ni kutafuta content ambazo watu wengi wataweza kuzihitaji kwa namna fulani, ili watu waweze kuzitafuta kwa asilimia kubwa sana. So amekuwa akiforce mazingira ya kutafuta content hizo ili kuhakikisha basi anarudisha ile power yake na ile nguvu yake ambayo ameweza kuipoteza kwa namna moja au nyingine. So kitu ambacho ameweza kukifanya hivi karibuni kimeweza kuibua hisia mbaya sana na kuweza kumchukiza mama yake na Diamond Platnumz, ambaye huyu bwana amekuwa ni mmoja kati ya nguzo kubwa sana hasa kwa Diamond Platnumz, na amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni mshauri mkubwa sana hasa kwa Diamond Platnumz kutokana na kila kitu ambacho amekuwa kikifanya, kwa sababu bila Diamond, bila yeye basi huenda mpaka sasa hivi tusingekuwa tunamsikia Diamond Platnumz kutokana na ile support ambayo alikuwa anampa kipindi ambacho wako yuko mdogo sana Diamond Platnumz, na katika kile kipindi ambacho alikuwa katika hali ambayo of course unaweza kaita kwamba ni hard season kwa namna moja au nyingine. So obvious kila kitu ambacho kinakuwa kina happen huwaga kina happen for a reason na for a while of time, yani kwamba hakuna kitu ambacho kinakaa permanent muda wote. So Mama Diamond Platnumz bwana amekuwa ni kioo kikubwa sana kwa Diamond Platnumz. Ndio maana Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao hawapendi sana kuweza kuona mama yake akipitia katika wakati mgumu kwa namna moja au nyingine. So hata akibia takdi katika mitandao ya kijamii, basi atafuta namna yoyote ya kuweza kujaribu kulisolve ili tatizo. So hii ni baada tu ya Mange Kimambi kuweza kutease out news kuhusiana na mamake na Diamond Platnumz, of course basi imeweza kumuudhi sana mamake Diamond Platnumz na Diamond Platnumz mwenyewe kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Bwana Mange Kimambi ameweza kumchafua kwa asilimia kubwa sana baada ya kuweza kuposti content yake katika ukurasa wake wa Instagram kuelezea kwamba Mama Diamond Platnumz bwana ameweza kuchafua hali ya hewa na watu wengi pia wakajaribu kwenda kutafuta information hizo zikimhusu Mama Diamond Platnumz na kuweza kuzi cross check kwa namna moja au nyingine. Hii ni kitu ambayo of course baada ya Diamond Platnumz kuweza kuona imeweza kumvuruga kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ameamini kwamba Mange Kimambi ameweza kuvuka stage kutoka kumwongelea yeye kwa asilimia kubwa sana na kuongelea ucelebrity ambao yuko nao kwa asilimia kubwa sana, ameweza kuibukia mpaka kwa mzazi wake ambaye ni mamake Diamond Platnumz au Mama Dangote. Hii kitu ambayo ameweza kuifanya Mange Kimambi imeweza kumchukua sana kwa asilimia kubwa sana Diamond Platnumz na kuweza kumuudhi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni furaha kwake basi ni kumuona mama yake mzazi akiwa anapitia katika mazingira ambayo ni mazuri, ambayo sio ya stress na vitu kama hivyo, ila pindi ambapo atakuwa anaona kwamba anakuwa anapitia kashikashi na mazingira ambayo anakuwa ni hardship kwake, Basi obvious ni kitu ambacho kinakuwa kina hakimpi furaha kwa namna moja au nyingine. So alishaiahidi kwamba hawezi akakubali kuweza kuona mama yake mzazi akipitia katika mazingira ambayo yanakuwa ni magumu kutokana na ile haswa ambayo alishaipitia way back, so haitaki aweze kuiona kabisa. This time around ni time ya kuweza kuenjoy matunda ambayo aliweza kuyatengeneza kutoka kwa mtoto wake. So hii kitu imeweza kumfanya pia Diamond Platnumz aweze kumface, kujaribu kutafuta namna kuweza kumface Mange Kimambi na kuweza kuongea naye kwa namna moja au nyingine na kuweza kumtoa maneno makali zaidi ambayo haya of course yalionyesha kabisa reaction yake kwamba hichi kitu ambacho ameweza kukifanya Mange Kimambi kimeweza kumuumiza kwa asilimia kubwa sana, na hajaweza kupendezwa nacho kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba kina madhara makubwa sana kwake, lakini pia kina madhara makubwa sana hata kwa mamake mzazi, kwa sababu kinaenda kumchafua kwa namna moja au nyingine, kutokana na ile kauli ambayo Mange Kimambi ameweza kuitengeneza ili kuhakikisha kwamba inafanya promotion kubwa sana ya content yake kwa namna moja au nyingine. So hii ni kitu ambayo hata mamake Diamond Platnumz ameweza kuipokea katika namna ambayo inakuwa ni mbaya zaidi, kiasi kwamba ameweza kutamka baadhi ya maneno ambayo of course yamekuwa ni mabaya sana, na ikiwa ni dedication kama ni laana kwa Mange Kimambi, na kuweza kumkumbusha pia Mange Kimambi baadhi ya vitu kwamba anaweza kukumbuka hata kifo ambacho kiliweza kutokea cha baba yake, ilikuwa ni namna fulani hivi ambayo ilikuwa sio nzuri. So hivi vitu vyote ambavyo vinatokea, lakini pia na malalamishi ya Mange Kimambi ya hivi karibuni kwamba amekuwa akitafutwa sana akitaka kuuawa, vitu vyote hivyo ni kwa sababu ya kitu ambacho amekuwa akikifanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So obvious bwana Mange Kimambi ameweza kuona kwamba kitu ambacho amekiweza kukifanya basi kimeweza kupata attention kubwa sana, na obvious kinaenda kumuingizia maokoto mengi sana. Yaani kitu ambacho anafikiria Mange Kimambi ni tofauti kabisa na vitu ambavyo wanakuwa wanavifikiria Diamond Platnumz na mama yake. So Mange Kimambi anachokifikiria ni kwamba anahisi sasa hii inaenda kumtengenezea maokoto mengi sana, kwa sababu wale baada ya kureact basi kuna attention fulani ambayo inaenda kujitengeneza na watu wengi atataka kuendelea kufuatilia ni nini ambacho kinaendelea baina ya hawa watu wawili, na mwisho wa siku basi kitu kitaendelea kuwa serious kwa namna moja au nyingine, na maokoto pia mengi Mange Kimambi ataendelea kuyatengeneza kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ataendelea kuwafanya pia midomoni kwa watu wasiendelee kukauka Diamond Platnumz, na mwisho wa siku pia yeye katika app yake itaendelea kuingiza pesa na kutengeneza maokoto mengi sana ambayo of course yataendelea kumpa airtime nzuri sana kuendelea kuishi katika mazingira ambayo anakuwa ni bomba zaidi kwa namna moja au nyingine. So ni kitu ambacho ni blessing kwake, lakini ni harmful sana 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 kwa Diamond Platnumz na familia yake kiujumla. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel ya Hot Data 24.